39 Mwanzo wa 7, alafu tusome mstari wa 20.
Mwanzo 39 mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana mke akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakumzulia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosa Mungu?
Yusufu akawa aliuzwa, haki ikamwondoka kwa ndugu zake, akaenda kwa nyumba ya mfalme, akauzwa huko kama mfanyikazi, na bado ile haki ya Yusufu ikawa bado inatafutwa, ile nyota yake bado inatafutwa, mpaka mke wa bosi, mke bosi yake anamwambia, wewe mzuri, wewe uko na umbo nzuri, lala nami. Yusufu akakataa. Tunaona katika ukisoma hiyo kitabu vizuri, unaona aliamua hata kumshika kwa nguvu, na kwa sababu Yusufu alikuwa anajifungaga leso ama sanda juu ya shingo lake, ikawa Yusufu alipotaka kutoroka, ule mama alishikilia kale kasanda kakazunguka kakatoka kakabaki kwa mkono na kakakuwa ndio ushahidi. Yaani mpaka haki ikitaka kuangamizwa unatafutwa mpaka unatafutwa kwa uongo, ili kwamba waone haki ile haitakuwa. Akawa ni mwenye haki pale, akaenda akaonyesha mimi ni mwenye haki, nifanye jambo mbaya hivi mbele ya bosi yangu na mbele wa Mungu, nitafanyaje kitu kama hiki? Wengine wangechukulia advantage, lakini yeye alijua ya kwamba haya ni majaribu na mimi niko na haki zangu ambazo nimeambia Mungu nitakuwa mwenye haki, nifanyeje? Akataka kutoroka, lakini kwa sababu shetani anatafuta nyota yake, akamwachia nguo. Hii nguo ikamfanya afungwe, hiyo nguo ikamfanya afungwe. Na katika kule kufungwa, hebu tusome mstari wa 20,
Mstari wa 20, Mwanzo 39:20.
21.
Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Hivi ndivyo wenye haki ambao sasa Mungu anaingililia kati. Mungu akaona Yusufu amefight sana, amefight akiwa katika kifo akaondoka, akafight kwa shimo akaondolewa, amefight mpaka kuuzwa ameondoka. Sasa ako gerezani na bado ndani ya ile gereza afanyiwe nini? Sasa Mungu akateremkia mwenye gereza, mkuu wa gereza akamwambia kwa siri, huyu usimguze huyu, sasa wachana naye, wacha aishi maisha mazuri. Akapata kibali. Utapataje kibali ndani ya gereza? Gereza ni mahali pa mateso, mahali unastahili kufanyiwa kila kituko, lakini wakampea kibali, akawa sasa yeye ako pale, lakini maisha Mungu ameyafanya yakuwe salama. Ndiposa unasikia umuokoa, Mungu umuokoa naye. Mungu akaokoa Yusufu na haya mateso yote, hata akiwa ndani ya gereza akawa anaishi vizuri gerezani, akawa anaishi na watu vizuri, akapendeza, haki ikazidi kutawala. Kila mtu akimuona akawa anashuhudia ya kwamba huyu ni mwenye haki. Wewe watu wamekushuhudia mara ngapi wewe ni mwenye haki? Ndiposa majaribu yakija uwe rahisi. Tunajifundisha kwanza steps ambazo majaribu huingia katika mwanadamu. Ni mara ngapi umeingizwa katika majaribu na jinsi gani umejitetea katika yale majaribu. Siku moja ukawa uko kazini, ukapata pesa zimewekelewa pale, Ukasiona saa 4, ukasiona saa 7, ukasiona saa 10, hizi pesa ni kama hazijulikani, ukazichukua ukaziweka kwa mfuko, badala ya kuzichukua na kupea bosi wako. Ni mara ngapi majaribu yamewekwa mbele yako, ukakuja ukajipata. Unajua, saa zingine huwa nashangaa sana na wanawake. Mwanamke mzima ameolewa, tunafundishana tu. Mwanamke anajua mimi nimeolewa, mimi ni mke wa mtu, akapatana na Jeremiah akamtongoza. Badala ya kusema mimi ni mke wa mtu, anasema na tukijulikana. Nataka uchukue ile point. Badala ya kusema mimi ni mke mtu, anasema mimi si na tukijulikana, bwana yako akijua, bibi yako akijua. Unaona ile discussion imeweka ile kazi kukuwa rahisi. Wewe unaona kama unajitetea ukisema na tukijulikana, unaona kama unajitetea, lakini ile ni neno ambalo